Asifiwe sana. Wiki ilikuwa mambo mengi, tunamshukuru Mungu sana kwa kweli ni mwaminifu katika maisha yetu. Hallelujah. Hata kama tunapata taarifa mbaya, bado Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hata hapo bado tutetemeki kwa sababu Bwana yupo pamoja na sisi. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki hii. Mchungaji wetu alikuwa amesafiri na mama mchungaji alikuwa amesafiri. Na jambo ambalo lilitokea, tena tunamshukuru Mungu amerudisha salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hao. Na katika yote ambayo yalitokea tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na nakukaribisha katika ibada ya leo. Kama mara yako ya kwanza, jisikie uko sehemu sahihi kabisa, sehemu salama kabisa. Mshike mkono jirani yako, ambie uko sehemu sahihi. Jisikie nyumbani kabisa kabisa. Bwana yuko hapa. Amen. Na tutasoma katika Ufunuo 3:11. Andika hayo maneno, Ufunuo 3:11. Tutasoma Waebrania 13:6. Tutasoma katika Waebrania 13:6 na Waebrania 10:23. Haya maandiko yaandike. Ufunuo 3:11, Waebrania 13:6 na Waebrania 10:23. Hallelujah. Yeah. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii asubuhi ya leo. Mungu amenipa ujumbe mzuri kwa ajili yetu sisi sote. Amen. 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 Nianze katika Waebrania 13:6 alafu tutamalizia na Efeso, Ufunuo 3:11. Waebrania 13 mstari wa 6, alafu baadaye tutamalizia na Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kuhusu kushika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Mwambie jirani yako, shika sana ulicho nacho. Mwambie kwa nguvu, mwambie shika sana ulicho nacho. Mwambie tena, shika sana ulicho nacho. Hallelujah. Ya, tutasoma katika Waebrania 13 mstari wa 6, alafu tutasoma tena Waebrania 10:23, alafu tutamalizia Ufunuo 3:11. Waebrania 13 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? 10:23 Ibrania.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ufunuo 3:11.
Ufunuo 3:11 anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema tutajifunza kuhusu kushika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo ulimsikia mtu anakwambia Nimefika mwisho wa uvumilivu wangu. Nimefika mwisho wa uvumilivu wangu. Manake amefika mwisho, yupo kukata nini? Tamaa. Kama kuna kitu alikuwa amekishikilia, manake amefanyaje? Anaachia. Amefika mwisho, manake amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hisia hizi zote sisi wote tunazo hisia za namna hii. Yamkini ulifika mahali ukasema sasa yatosha, imefika mwisho kabisa, lolote naliwe. Mungu atusaidie sana. Kusikia mtu anasema maneno namna hayo, maana yake nini? Amefika mwisho. Kama alikuwa ameendelea kushikilia kitu, amefanyaje? Ameachia, maana yake amekata tamaa. Kwa hiyo asubuhi leo nataka nikutie moyo sana kwamba ulichoshika ni kitu chema, ndio maana uko hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uko hapa una kitu chema ambacho umekishikilia. Nataka nikwambie kwamba shika sana ulichonacho, usikiachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa kukuambia kwamba endelea kushikilia, endelea kushikilia, usiachie kile ambacho umekishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kabisa uko hapa kuna kitu umekishika. Kuna maneno ambayo umeyasikia, umeyatendea kazi mpaka leo uko hapa, kuna kitu nakiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo hapa kutia moyo kwamba endelea kushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale tunapoendelea kushikilia ndipo tunaweza kupiga hatua kuelekea ushindi wetu. Haleluya. Kile ambacho umekishikilia, na kama unajua kabisa ni kitu chema, unapoendelea kushikilia mpaka mwisho, unajua kabisa unaelekea kwenye ushindi wako. Haleluya. Haleluya. Hata Biblia inasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyeje? Atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyeje? Atakayeokoka. Haleluya. Kwa hiyo kushikilia mpaka mwisho ni tabia iliyoko ndani ya mtu kuelekea kwenye hatima yake ambayo Mungu alimwekea. Haleluya. Haleluya. Haijalishi upo katika mazingira gani, haijalishi kuna hali gani unaipitia, haijalishi kuna mawimbi ya namna gani, lakini kunapoendelea kushikilia, maana yake umejua kabisa huyu niliyemshikilia au hiki nilichoshikilia kitanivusha salama na nitafika mwisho wa ahadi ambayo Mungu aliahidi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Natambua kwa Bwana ameonekana katika maisha yao. Akina baba kabisa, wazee wenye movie, Bwana ameonekana katika maisha yao. Kuna wengine ambao walimshika Yesu tangu walivyokuwa vijana mpaka leo, bado Bwana ni mwaminifu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema kwamba nalikuwa kijana, leo hii ni mzee, sijawahi ona mwenye haki amefanyaje? Ameachwa. Hakuna mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo akabaki vile vile, akabaki na maisha yale yale, akabaki hatua ile ile, haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anayemwamini Yesu Kristo akaendelea kubaki na masumbufu na shida na taabu na magonjwa na dhuluma ambazo shetani alifanya katika maisha, hatabaki vile vile, na kuhakikishia, kwa sababu Bwana anayesema anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nikuuliza swali, unashikilia nini? Amen. Bwana asifiwe sana. Yamkini hapa naongelea kuhusu kuishika imani, kumshikilia Yesu, lakini kuna watu wameshikilia vitu ambavyo wanaviamini wenyewe. Mwambie jirani yako umeshikilia nini? Hii twende pamoja, sababu hapa inawezekana kuna kitu kimeshikilia. Yaani hapa anakuja kanisani kila siku, anaomba, anafunga, lakini kuna kitu yeye ameshikilia wala hajamshika Yesu. Muulize ameshikilia nini? Sasa tuelewane pamoja. Sasa tunahubiri hapa tunaona jasho, lakini mtu kuna kitu ameshikilia ambacho yeye anasema hata wasemeje, mimi nilichokishikilia hiki ni cha kwangu na ni cha siri. Haleluya. Inawezekana tunaomba hapa umeshikilia nini, kwa sababu yes, amesema nishikilie tunguli langu nilionalo. Wapo hapo. Kunawezekana watu wapo.
Anasema hicho nilicho nacho. Amesema neno la Bwana limekuja kabisa, nishikilie nilicho nacho. Haleluya. Mwambie ameshikilia nini? Tuko wengi hapa jamani, si ndio? Tuko wengi. Hata wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge anaweza akawepo. Watu watashikilia sana ulicho nacho. Akasema yes, asante Mungu, nishikilie nilicho nacho. Kuna kadawa ulipewa na mganga wa kienyeji, akasema yes, nishikilie nilicho nacho, asante Mungu, leo umeniambia waziwazi. Haleluya! Hivyo ni vitu vya ovyo. Vitu vya ovyo. Amen. Kuna vitu vya ovyo. Yaani unashikilia na bado unakabwa, unashikilia na bado unapigwa ngwala, unashikilia na ulali usingizi, unashikilia na unalala chini, ulale kwenye kitanda, unashikilia. Haleluya! Umeshikilia nini? Usalama wa maisha yako. Umeshikilia vitu, amesema hivi hapa alikuwa aliaminishwa kabisa, endelea kushikilia. Amen. Zamani wakati tunazaliwa tulikuwa tunaona watoto wadogo wanafungwa vitu kwenye mikono humu. Sasa ilikuwa nini yani? Ilikuwa mambo sijui vizuri. Anafungilishwa humo kiunoni, vitu vyeusi vyeusi vina mtambala tambala hivi amefungwa fungwa. Bima ya afya. Daktari bwana, ni bima ya afya. Haleluya! Tunapomaanisha shika sana ulichonacho, lazima tuangalie umeshika nini? Umeshika nini? Moyoni mwako umefumbata nini? Haleluya. Umevaa nini? Umevaa nini? Kwanza kupekua umevaa nini? Yani kupekua. Kuna watu walienda mahali, wameenda huko wanatafuta vyeo, wamefungilizwa vitu, wamesema hiki usikiache kila unapoenda. Ameshikilia kweli kweli, ameshikilia, anaamini kabisa huo ndio ulaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili swali ni muhimu sana kwambia umeshika nini? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kitu ambacho umeshikilia kinaweza kutegemewa. Kinategemewa wakati wote. Kimetegemewa katika mazingira yote. Iwe asubuhi, iwe ni mchana, iwe wakati wa hari, iwe wakati mambo yametulia, umeshikilia ni kitu thabiti cha kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu si kitu kingine, ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Ni Mungu wa kweli, Mungu wa miungu, yeye asiyebadilika, yeye ambaye ni mwanzo, yeye ambaye ni mwisho, yeye ambaye ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyekuwepo kabla vitu vyote havijakuwepo. Haleluya. Nasema hapo mwanzo, yani maana yake kabla ya mwanzo yeye alishakuwepo. Haleluya. Ndio tunasema kama mshikilie sana ndugu yangu, wala hujadanganywa, mshike Mungu, umshike Yesu wa kweli ambaye ni wa kutegemewa nyakati zote, ni wa kutegemewa katika majira yote, ni wa kutegemea unapokuwa na shida, na kutegemea unapokuwa peke yako, unapokutegemea unapokuwa na wengi, unaweza kutegemea unapokuwa umetindikiwa. Wakati wote yeye ni tegemeo la kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu akitegemea nje ya Mungu, sijui kinaweza kukufikisha mahali fulani, lakini kuna mahali kitashindwa. Nakwambia kabisa. Kuna vitu yani utategemea utaenda, lakini utafika mahali vitashindwa. Vitashindwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia ushuhuda wa kijana mmoja yuko hapa, akasema kwamba yani mimi yani alikuwa kama dozi. Yaani kwake ilikuwa dozi kwenda kwa mganga wa kienyeji, ilikuwa ni dozi, kila mwaka anaenda kuchukua dozi. Amen. Lakini amempata Yesu akasema la, yani naona sasa kuna naishi maisha ambayo sijawahi yaishi. Amen. Napata furaha ambayo sijawahi ipata. Naona kuna maisha milango imefunguka ambayo sijawahi iona katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inamaanisha kwamba shika sana. Lazima ujue umeshika nini. Sema kwamba umemshika Mungu wa miungu, yeye ambaye ni Alfa na Omega, ambaye tangu mwanzo tangu mwisho yeye wa kutegemea. Hakuna kitu kingine ambacho Unaweza kutegemea nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanategemea walikuangusha, si ndio? Walikuahidi lakini wametoroka, wameingia mitini. Kuna watu wategemea pesa zikaisha. Sasa pesa ni maua, si ndio? Kama ni maua lazima yanyauke, si ndio? Ndio vitu vitegemea vyote havijakusaidia. Amen. Wengine wanategemea uzuri wao, si ndio? Kutokana na uzuri wao wanakula, wanaishi. Uongo kweli? Wanaishi. Lakini tufika mahali sura itazeeka. Na itazeeka sababu hauwezi kuwa msichana mzuri kila siku. Sawa, utazeeka. Huwezi kuwa wewe na mustache siku zote. Itafika mahali hata uweke mustache bado, yani umri umeshaenda, umeisha. Jua linazama, si ndio? Ambia jua linazama. Lakini nakwambia ukimtegemea Mungu nyakati zote, yeye mwanzo utajua ukiwa mtoto mpaka unazeeka, yeye nyakati zote he is a provider to you. Yeye ni Mungu mpaji wa maisha yetu, ambaye haishiwi, ambaye hazeeki, ambaye hafiki mwisho. Wanadamu wanafika mahali sasa nimekusaidia, imetosha Bwana. Si ndio? Nimechoka na mimi, lakini Mungu yeye hachoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata wale ambao walikuwa karibu sana na wewe, kuna mambo yataweza katokea kwako akasema, ndugu yangu, naomba nijivute, nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watafika mwisho. Lakini Mungu ni tegemeo letu la milele. Tegemeo letu nini? La milele. Ibrania 13:5. Ibrania 13:5.
Waebrania 3:5-13.
13:5.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha.
Amen. Ni nani anasema hapa? Mungu mwenyewe, si ndio? Amesema tusiwe na tabia ya kupenda fedha. Sijasema kwamba usitafute pesa. Tafuta pesa, sawa, hata pesa unahitaji kweli kweli. Mimi yaani nasaka pesa, na maana nasafiri usiku na mchana. Wakiniambia tu kuna safari, nasafiri usiku na mchana. Sababu kuna pesa, naenda kupata pesa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusifanye pesa ndio kila kitu. Kama pasipo pesa huwezi kuishi. Unatafuta pesa mpaka unamwacha Yesu, unamuuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe radhi na kila kitu ulicho nacho. Lakini mstari ambao nataka niseme pale kwamba Mungu amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Unajua mtu akisema kabisa maana yake amemaanisha. Si ndio? Amen. Kwa hiyo unasema kwamba kile ambacho umekiamini ni Mungu uliyemwamini, hata kupungukia, hata kuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upepo ukivuma, upepo mambo akienda vibaya, wakati mwingine mtu anatindikiwa, si ndio? Akitindikiwa yupo tayari kufanya lolote ili mradi mambo yake yaende, lakini mambo mengine kwa kuhusu Mungu yaharibike. Haleluya. Lakini kwa sisi tuliojua tulichokishika haitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni thabiti. Ni thabiti kwetu. Wakati mwingine maisha yanaweza kuwa magumu kweli kweli. Hali inaweza kuwa nini? Ngumu kweli kweli. Na wewe ambaye umeokoka hivi karibuni, sababu kuna mambo ulikuwa unayafanya, maisha ulikuwa unayafanya, lakini kwa sababu umempata Yesu ambaye anakupa mwanzo mpya, anakupa maisha mapya ndani yako, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Imani uliyoshika ni imani ya kweli. Mungu uliyemshika ni Mungu wa kweli. Na hakika naye, mimi nina hakika naye. Mimi nina hakika naye kwamba Mungu nilio naye ni Mungu wa kweli ambaye hataniacha. Atakuwa pamoja na mimi kila hatua ambayo naenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliuliza swali, umeshika nini?
Muulize tena jirani yako, umeshika nini? Tena swali, turudi pale pale tena. Tumesema tumshike Mungu. Umeshika nini? Hallelujah. Je, amemshika Yesu? Amemshika Mungu? Ameshikilia imani ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tujue kwamba pia kile unachokishikilia kinaweza kukushikilia pia. Kile unachokishikilia kinaweza kukushikilia pia. Kama ni kibaya ukishika kitakushikilia vile vile. Amen. Hautoki. Amen. Kwa kile ambacho tunakishikilia, tunachagua kukishikilia katika maisha yetu, kina nguvu ya kutushikilia. Amen. Kama umeshikilia hofu katika maisha yako, umeshikilia mashaka, mashaka yanakushikilia, hofu inakushikilia, unataka kupiga hatua mbele, unasikia hofu na mashaka na wasiwasi, hivi niko sahihi kweli? Niende au nisiende? Mashaka mashaka, unajaribu. Kuna watu wanakuja kujaribu kama hivi kweli nione nitaendelea au sitaendelea. Mwambie jirani yako umekuja kujaribu au umeamua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ulichokishikilia ni cha kweli. Kwa hiyo kama umeshikilia hofu, itakushikilia kweli kweli. Hauwezi kutoka. Na mashaka, hofu na machungu yako ndani yako umeyashikilia, yamekushikilia, hautoki, hauoni mpenyo, kwa sababu kuna vitu umefanyaje, umevishikilia mwaka hadi mwaka, hatuwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wameshikilia watu mioyoni mwao, wamewashikilia miaka hadi miaka, na hao watu wamekuwa kitazi, hawavuki, hakuna mwelekeo, kwa sababu kuna vitu umevishikilia ambavyo pia havina msaada. Mwisho wa siku vimetutawala katika maisha yetu. Tunaweza kuwa tunasali kila siku, tunakuja kanisani, lakini kuna vitu ambavyo tumeshikilia sio msaada katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Lakini kama tumeshikilia imani, tumeshikilia tumaini, tumeshikilia ahadi za Mungu, maisha yetu yatatawaliwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii imani itatushikilia, tumaini letu litatushikilia, Yesu atatushikilia, nguvu za Bwana zitakuwa juu yetu, sababu tumeshikilia Mungu, tumemshikilia Yesu, na Yesu atatushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Asema nimekushika kwa mkono wangu wa nini? Wa kuume. Hebu chukua mfano. Upo gorofani, si ndio? Kwa bahati mbaya umeteleza. Alafu kakutana na kamba imening'inia, ukaishika ile kamba. Si ndio? Natolea mfano jamani, unajua hiyo kitu inatisha. Si ndio? Si ndio? Wakasema, "Hey, umeshikilia pazuri, upo hapo hapo. Usitikise, usijitikise, yaani shikilia hivyo hivyo." Si ndio? Maana yake unajua hapo, yaani ukiachia hapo basi. Mungu asaidie sana. Anashikilia kwa nguvu. Jasho linamtoka. Kama ni jasho la damu sijui kama Yesu alikuwa analia sema alikuwa anatoa machozi ya damu. Jasho la damu lilitoka. Lakini anashikilia. Sababu kuna mtu anakuja kufanya jitihada ya kufanya kumsaidia. Kushikilia, shikilia msio, endelea kushikilia, endelea kushikilia. Maana endelea kushikilia utakutia, endelea kushikilia sababu jamani, mimi basi nimeshindwa. Uff. Kuna uhai hapo? Hakuna uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawaza kwamba hivi hiyo kamba ni kitu cha thamani ambapo utakushikilie, ung'ang'anie nacho, hata iwaje ng'ang'ania nacho, unakuja kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumaini tulioshikilia, imani, ahadi za Mungu, maisha yetu yanatawaliwa na nguvu za nani? Za Mungu. Amen. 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 Kwa hiyo Mungu tunasema kama mshikilie, ni Mungu wa kweli. Ni Mungu wa nini? Wa kweli.
Imani yako ni ya kweli, lakini pia tunachoshikilia ni cha kudumu. Amen. Ni cha nini? Cha kudumu. Hata ile kamba ambayo mtu anaweza akashikilia, maana ni yani ni ya muda mfupi kwamba upate msaada wa kusaidia uweze kutoka pale. Amen. Lakini msaada wetu wa kudumu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu peke yake, ni Yesu peke yake. Na pia ni cha thamani kulinganisha na vitu vyote ambavyo ukavisikia ukavishikilia katika maisha yako. Amen. Haleluya. Je, umeshikilia nini? Swali langu liko pale pale. Umeshikilia nini? Umeshikilia hofu, mashaka, wasiwasi. Lakini najua uko hapa umeshikilia tumaini lako la Bwana. Umemshikilia Yesu kweli kweli. Umeshikilia imani ya kweli. Umemshikilia Mungu wetu ambaye yeye ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone katika Zaburi 119, 143. Zaburi 119. 149 119 mstari wa 143. Okay? Tuko hapa? Anasema taabu na dhiki zimenipata, maagizo yako ni furaha yangu. Mungu asaidie sana. Tumesema pale kuna watu wameshikilia dhiki, wameshikilia taabu, wameshikilia hofu. Amen. Umeshikilia dhiki, taabu. Amesema kwamba taabu na dhiki zimenipata, zimenishikilia. Lakini anasemaje? Maagizo yako ni furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini anaona kabisa yupo katika mazingira magumu, yupo katika taabu, yupo katika dhiki, lakini anakumbuka ya kwamba Mungu ndiye furaha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuwa kweli dhiki zipo, lakini alichokishikilia, imani aliyoshikilia kweli, anaona ni furaha tosha katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hofu haina nafasi katika maisha yetu. Amen. Hazina nafasi ya kutawala katika maisha yetu. Tunataka kumshikilia Mungu na kuendelea kushikilia imani ikuwe ndani yetu, iendelee kuongezeka ndani yetu na kuendelea kumtumainia Mungu kikamilifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kile ambacho unakishikilia Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afanyaje? Ametupa. Ndio maana kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akakinyang'anya. Amen. Asije mtu akaja kuichukua taji yako. Endelea kushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Amen. Timotheo 6:12, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 6:12, Timotheo wa kwanza 6:12. Biblia inasema hivi: piga vita vizuri, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele ya Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliye yaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa piga vita vile vizuri vya imani. Haleluya. Vita ambavyo tunavyo ni vita vya imani, na unatakiwa kupiga vita vizuri. Hajasema tu piga vita, piga vita vizuri kweli kweli. Kuna wakati unaweza kufanya jambo ukasema kwa kweli nimefanya vizuri. Amen. Nimefanya vizuri. Kwa hiyo katika kile ambacho Bwana amekiweka katika maisha yetu, Katika imani ambayo tumeipata tunatakiwa kuendelea kuipigania. Sio lele mama. Amen. Sio lele mama, hayatuendi hivi hivi. Kuna vita, tuko vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe pia shetani anakumendea, anakuangalia tumetoka wapi. Ulikuwa wakala wa maisha yake, ulikuwa wakala wa kazi zake. Kwa hiyo katika kuamini imani tulio nayo, lazima tupige vita vyetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo piga vita vile vizuri vya imani. Shika ule uzima wa milele ulioitiwa. Tunaongelea kuhusu kushika ulicho nacho, kushika imani, kuelekea uzima ambao Bwana ametuahidia katika maisha yetu. Hatuwezi kwenda hivi hivi tu tukashinda kilele mama, kilegevu, haiwezekani. Kwenye ufalme wa Mungu hawahitajiki watu walegevu, watu wanaojihurumia hurumia, watu wanaosema nimechoka, watu wanaosema kwamba sasa inatosha. Hapana, tunatakiwa watu ambao wanapiga vita vya imani usiku na mchana. Asubuhi ameamka anapiga vita vya imani, mchana ameamka yuko macho anapiga vita vya imani, usiku anapiga vita vya imani, yuko peke yake anapiga vita vya imani. Oh, watu wamemzunguka anapiga vita vya imani, watu wanamsomea anapiga vita vya imani, kwa sababu ulichokitumainia ni kitu cha milele, ni kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigania imani yako. Pigania imani yako. Kuna wengine kwa muda mfupi tumeonja raha ya kuokoka, tumeonja raha ya kuwa na Yesu, tumeonja raha ya kuamini Kristo. Hebu pigania huo uzuri, pigania hiyo furaha ambayo Bwana ameweka katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Nao wenye nguvu watauteka. Ufalme wa Mungu sio legelege. Amen. Sio lege lege. Tunatakiwa watu ambao wamejikana, watu ambao wameamua, watu ambao wanapiga vita vya imani wakati wote, hakuna kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umeamini imani ambayo ni ya kweli, lazima upiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana amekuponya, endelea kupigania wokovu, endelea kuipigania ule uponyaji ambao Bwana amekufanyia muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegemee kuna watu wanaendelea kupigania, hapana. Ni wewe mwenyewe kupigania huo muujiza ambao Bwana ameuleta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Piga vita vile vizuri vya nini? Vya imani. Haleluya. Shika uzima ule ulio wa milele ulioitiwa. Hatujaitiwa kitu kingine ndugu zangu. Hatujaitiwa kitu kingine ambacho tumeitiwa nacho. Tumeitiwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Na wale wenye nguvu ndio wanafanya, wanauteka. Uponyaji unapatikana wenye nguvu. Amen. Baraka za Bwana zinapatikana wenye nguvu. Lazima usimame katika kuteka baraka za Bwana, kuteka kile ambacho Bwana amekuahidia katika maisha yako. Amen. Amen. Mwambie jirani yako acha ulegevu wewe. Acha ulegevu. Amen. Acha kujihurumia hurumia. Piga vita vizuri. Unapiga vita unaweza kujihurumia. Watu wanaenda jeshini jamani. Nasemaga kila siku sijakwenda jeshini, yani sijaenda jeshini. Nilikosa sana vitu vizuri vya kusimulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini najua wale watu wa kule hata ukiwa kama ni mtoto wa mwisho lazima atanyoka tu. Mtoto wa mwisho, unajua watoto wa mwisho, watoto wa mama. Wa kudekezwa, last borns. Haleluya, haleluya. Siwasemi last born. Oh my God, mke wangu ni last born. Samahani mke wangu, sikusemi wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hakuna kule hata kama last born ataenda kule atanyoka, atakuwa imara, atakuwa anapigana, atakuwa macho wakati wote, hatakuwa analialia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme ambao tumekuja nao sio ufalme wa kulialia, ni ufalme wenye watu wenye nguvu, watu waliodhamiria, watu ambao wameamua kumtafuta Bwana. Hata kama watu wengine wote wanasema hapana tumechoka, yeye atakuwa tayari kuamka asubuhi na mapema kupigania imani yake. Hata kama watu wengine wataretreat, watarudi nyuma, yeye atasema nitaendelea mbele. Hata kama watu walionizunguka watanicheka, watanifukuza kazi, wataniona sina maana, lakini nilichokishika ni kitu cha imani. Utaendelea kuipiga imani vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upo? Hey, haleluya.
Endelea kushika uzima ule wa milele ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uzima tulioitiwa ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika sana. Shika. Mtu aliyeshika unajua hageuki. Si ndio? Hata iwaje ameamua, amekazana. Amen. Amen. Shika, piga vita vizuri. Binti ulioko hapa, piga vita vizuri mpaka watu wajua kabisa, hey, binti anapiga vita vizuri jamani. Anaupiga mwingi. Sasa watu anaupiga mwingi, si ndio? Piga mwingi mpaka anasema kwamba say, yani yule dada hapana. Yule ni moto kuotea mbali, anapiga vita vyake vizuri. Hageuki geuki, haangalii mazingira yanakuaje, haangalii muda unasemaje, lakini anapiga vita vyake vizuri kwa sababu ameamini alicho nacho moyoni mwake ni kitu cha thamani. Amen. Kijana ulioko mahali piga vita vizuri mpaka vijana wenzao wajue kabisa huyu amedhamiria, ameamua. Mama ulioko mahali piga vita vizuri, watu wajue kabisa hii mama ameamua kweli kweli. Tulimpa siku moja, tulimpa siku mbili, tulimpa wiki, lakini haiwezekani, mwaka umepita, miaka inapita, sababu ameamua na anapiga vita vyake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh. Shikilia kile ambacho umekiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye Mithali 4:13, ule mstari wengi hata unataja kwa kichwa, si ndio? Mithali 4:13 tunasemaje? Mithali 4:13 tunasemaje? Wanafunzi mpo? Unasemaje hiyo mithali?
Kamata sana iliyo siku moja.
Maana nasema ndio uzima wako. Lakini ndio Biblia ya Kiingereza nilikuwa nashangaa. Instructions, si ndio? Maana yake nini? Maelekezo. Shika mafundisho, shika maelekezo vizuri, kwa maana ndio uhai wako upo hapo. Ndio tafsiri ya Kiingereza kingine inasema. Shika mafundisho, usiache, yalinde vizuri, kwa maana ndio uhai wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelekezana, tunafundishana kila wakati. Amen. Tunaelekezwa kwenye madarasa mbalimbali, tumeelekezwa. Umeokoka, maelekezo namna ya kushindania imani, namna ya kushinda majaribu, namna ya kushinda vita, namna ya kupigania imani yako. Umepewa maelekezo. Kwa hiyo maelekezo usiache, yasiingilie huku, yatokee huku. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaingie masikioni mwako, yaingie moyoni mwako, yaweke, uyavae kila wakati, yafanyike sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Yeremia 2:13. Yeremia 2:13. 2:13. Yeremia 2:13 14. Biblia inasema hivi: kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Sema mawili. Moja, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima. Lakini jambo la pili, wamejichimbia mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Nikashangaa huu mstari upo kwenye Biblia. Watu hawa tusome pamoja basi, tusome pamoja. Inawezekana tusome ili tuelewe vizuri. Tusome pamoja. Tunasema ngapi? 2:13. 1 2 3. Chemchemi. Hallelujah. Wamefanya mambo mangapi? Mawili yameainishwa kabisa. Hapa hata mtu achekechea lazima ajue haya mawili yanafahamika kabisa. Moja, anasema ameniacha mimi Ambaye ni chemichemi ya nini? Yaani anashangaa hata mwenyewe. Anashangaa. Yaani ameniacha mimi. Hey, kuna mtu alimwambia, yaani wewe umeniacha mchumba mimi, umeniacha mimi, kuolewa na mimi. Sio alikuwa na nini? Umeniacha mimi. Haleluya. Umeniacha mimi. Lakini hapa anasema umeniacha mimi niliye chemichemi ya nini? Ya maji ya uzima. Chemichemi ya maji ya uzima. Lakini pia majichimbia mabirika, mabirika yavujayo, maana yake yametoboka toboka. Maji yanapitiliza. 13 anasema 14 anasema, je, Israeli ni mtumwa? Anashangaa, mtumwa kweli huyu? Je, ni mzalia? Yaani anashangaa, yaani unajua mama mwingine anasema, hivi kimempata nini huyu? Hata Mungu wakati mwingine anashangaa hivi, je, amepatwa na nini huyu jamaa? Amepatwa na nini? Mbona alikuwa anaendelea vizuri? Mbona hatua zake ilikuwa nzuri? Mbona imani yake ilikuwa inaenda vizuri, hatua zake ilikuwa na vizuri, anapiga vita vizuri. Imetokea nini jamani? Amelogwa. Kuna wakati hivi nyinyi mmelogwa, si ndio? Wagalatia, eti nyinyi Wagalatia mliologwa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Yeremia hapa tunaona kabisa anasema Yeremia aliitwa kuwa nabii wakati wa utawala wa wafalme wa Yuda. Sawa. Kwa kipindi hiki kilikuwa kipindi ambacho maadili ya taifa la Israeli yanaporomoka chini kuelekea uhamishoni huko Babeli. Kwa hiyo kwenye sura ya pili ndipo hapo Yeremia sasa anatoa sehemu ya hotuba yake kwa Waisraeli. Amen. Akiwakemea kwa kuacha agano la nani? La Mungu ambalo alikuwa ameagiza. Na kugeukia sanamu na kugeukia msaada wa mataifa mengine. Mungu asaidie sana. Wameacha ile agizo, wameacha ile agano ambalo Mungu alikuwa amefanya nao. Kwa hiyo nashangaa kwamba watu wameniacha mimi niliye chemichemi ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumwacha Mungu aliye chemichemi ya maji yaliyo hai inaonyesha kwamba mtu anarejelea uhai wa baraka, anaacha baraka za Mungu, anaacha uhai unaotokana na Mungu, anaanza kuviamini vitu vingine. Ameenda kushikilia vitu vingine. Baada ya kushikilia ile imani ya kweli, kushikilia vitu vya thamani, kuthamani wa Kristo, ameweza kushikilia vitu vingine. Ameweza kuangalia, macho yake hajatulia, hajafocus Mungu, anaweza kuangalia vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu tulionaye ni Mungu ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwa maana watu hao wananishangaza, wametenda maovu mawili. Au ni uovu. Kumwacha Mungu na kutumainia vitu vingine ni uovu. Amen. Kumwacha kumtumainia Mungu na kuangalia watu, kuangalia binadamu, kuangalia watu wengine ni uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo tuangalie kwamba Mungu ndio chanzo cha uzima wa kiroho katika maisha yetu. Lazima tuendelee kuwa naye, tuendelee kuendelea naye ili tupate uzima ule ambao Bwana aliye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Muulize jirani yako, vipi? Umemwacha Mungu? Aliye chemchemi ya uzima. Umeacha? Umeacha, umeangalia nini? Lakini pia asema watu hao wamefanya maovu mawili. La kwanza, wameniacha mimi. Yaani Mungu anasikitika. Unajua Mungu ukimwacha anasikitika. Kuna mstari mmoja unasema hivi. Ni nini? Kumwacha, kuanguka mikononi mwa Mungu. Ni jambo la kutisha. Mtu kuanguka kwenye mikono ya nani? Kutoka kwenye mikono ya Mungu. Ni jambo la kutisha. Ni jambo la kutisha kutumainia vitu vya ajabu ajabu. Ni jambo la kutisha kutegemea maji ya upako. Ni jambo la kutisha. Ni jambo la kutisha. Yaani nasema tu kuna vitu vingi ambavyo watu wana, yani vya ajabu vya hovyo wanatumainia navyo. Nakwambia tumaini la kweli ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kutisha kumwacha Bwana aliye chemichemi ya maji ya uzima na kutumainia vitu vyako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuko tuna wazee hapa. Sijui Msigwa aliokoka anasema ana miaka zaidi ya 40 50 sasa hivi. 50 ameokoka. Sema kuna vitu ambavyo alivishika zaidi kumshika Yesu Kristo.
Hakuna. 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 Na Jumatatu siku moja nilikuwa natafakari hapa, ilikuwa Jumatatu moja tuko hapa tuna kwenye huduma, nikasema Mungu nakushukuru kukutanisha na mchungaji Msigwa. Yaani ndio Mungu nakushukuru kwa kunikutanisha na mchungaji Msigwa. Mimi binafsi nilisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu sijaona vitu vya ovyo, sijaona vitu vya ovyo ambavyo anavitumainia. Anamtumainia Mungu, anatumainia asubuhi kwa hapa kwenye maombi, kwenye huduma na kazi anazozifanya. Hakuna ambacho tunakitumainia zaidi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema kwamba alipomwambia nimepona kanisa ile, akasema walikuwa wanatumia nini? Akasema walikuwa wanatumia nini? Amen. Akasema hapana, walikuwa wanaomba tu. Walikuwa paka mafuta? Hapana, kulipaka mafuta. Walikuwa naomba tu. Haleluya. Jina la Bwana, jina la Yesu, jina la Mungu ndio jina pekee ambalo ni la thamani na la pekee katika maisha yetu. Na yeye ndio jina ambalo ni chemichemi ya uzima wetu, ni chemichemi ya afya zetu, ni chemichemi ya baraka zetu, ni chemichemi ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wametumainia, wameniacha mimi. Anasikitika. Anasikitika sana. Mungu anasikitika. Kama kuna vitu ambavyo tunavitumainia mpaka leo, anasikitika. Lakini kama unamtegemea Bwana, una heri. Na Bwana anasema unamuona mtu wangu yule, unamuona mtu wangu yule, una mtu wangu yule, unamuona mtu wangu yule, anasema sema kama vile ambavyo alimsemea kuhusu nani? Ayubu. Akasema unamuona mtu wangu. Yaani anasema akasema unamuona mtu wangu Ayubu. Sijapata kuona mtu kama yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliye chemichemi ya maji ya uzima. Afu wamejichimbia mabirika yao, maana yake wametafuta alternatives. Wametafuta mbadala. Wametumainia vitu ambavyo ni vya ovyo, vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mtwivila asubuhi ya leo unakwambia mtumainie Bwana. Haleluya. Tumaini letu ni la kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana peke yake. Ni Bwana Yesu peke yake. Hatuna tumaini jingine zaidi na nani? Bwana Yesu peke yake. Akasema amejichimbia mabirika yaliyovunja vunja, yaliyovunja vunja, yanivujisha maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio wao, sio mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio mmoja wao watu ambao wanatumainia vitu ambavyo vinaharibika. Mimi imani yangu ni katika Bwana Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni ishara kuwa watu wameweza kufuata ishara zisizofaa katika maisha yao. Kuabudu sanamu. Vitu vingi na nyakati hizi watu wanategemea navyo. Wengine mpaka wanatembea navyo kwa sababu ni kuuliza kwamba umetumainia nini, umeshika nini, si ndio? Kuna watu mpaka makanisani bado wameshikilia irizi, wameshikilia vitu ambavyo havina thamani. Kwa vibegi vyao wanaweka vitu vya ajabu ajabu, wamekaa navyo wanatumaini kama hivi ni miungu. Hizo ni sanamu katika jina la Yesu. Mtumainie Bwana, mweke Bwana katika maisha yako, mweke Bwana katika moyo wako, mvae, mnywe, mmeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote, nyakati zote, yeye ni tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kingine zaidi, hatutatumainia kitu kingine zaidi. Hatutamwacha Bwana. Bwana akasikitika, tutamshika Bwana, wala tutakuwa na vitu ambavyo mbilika ambayo imetoboka toboka asiyofaa. Tuna kitu ambacho ni cha thamani katika maisha yetu. Mioyo yetu imemshika Bwana ambaye ni wa milele, na yeye hatatuangusha mwanzo hadi mwisho wa imani zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kama umefika mahali umepotoka na kuambia rudi, mtegemee Bwana. Inawezekana maneno huyo ya Yeremia ambapo Mungu anasema Mungu anashangaa. Inawezekana uko hapa asubuhi ya leo, vitu tunavitegemea, umeweka imani kwa watu, umeweka imani kwa watumishi wa Mungu, umeweka imani kwa watu wa mbalimbali. Uko hapa lakini akili yako haijasettle, haijatulia. Nakwambia uweke imani katika Bwana. Haleluya. Weka imani katika Mungu. Weka imani katika Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafasi bado ipo ya kujitika kwamba mtu wangu yule ametumainia vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapotegemea Mungu, tunaendelea kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Tuendelea kuimarisha na tutapata nguvu ya kuendelea kushikilia imani yetu na kutembea katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakufanye akakunyang'anya. Pengine umeshikilia vitu na umepunguza mshikamano wako na Mungu. Asubiri na nafasi ya kugeuka na kuanza kumtegemea Mungu. Amen. Rudisha imani yako, Rudisha macho yako, mtazame nani? Bwana. Na kutia moyo, rejea tena. Nafasi ipo, rejea tena. Yamkini tuko wote hapa, kuna vitu ambavyo umeweka na moyoni mwako, unaona kabisa hivi ndio priority yako, lakini priority yetu, kipaumbele chetu nani? Ni Mungu peke yake. Na kutia moyo, endelea kushikilia. Amen. Endelea kufanyaje? Endelea kushikilia. Haijalishi mazingira ambayo unayo, haijalishi mambo mapito unayopitia, endelea kushikilia, endelea kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kufanyaje? Kung'ang'ania. Mungu hawezi kutuacha. Mungu hawezi kutuacha. Amen. Mungu anafikiri atakuacha? Hawezi kukuacha kama hutafanya vile ambavyo wanaweza walifanya, wakamwacha Mungu aliye chemchemi ya uzima wao, wakaanza kutumainia vitu, wakategemea mabirika, wakatengeneza mabirika yao ambayo yametoboka, yanavujisha maji. Asubuhi leo Bwana Mungu anataka turudi kwake. Focus yetu yuko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapaswa kuwa waaminifu na kushikilia imani yetu ya Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa tayari na kurudi kwa Kristo wakati wote na tumtegemee yeye kwa asilimia zote. Tunapaswa kuwa waangalifu ili tusipoteze baraka, thawabu ambazo Mungu ametupa katika maisha yetu. Katika nyakati hizi kuna mambo mengi ambayo yako mengi tunayasikiliza, mambo mengi ambayo tunayasikia, wapo watumishi wa kila aina, lakini kumbuka kwamba Mungu anakutaka wewe, anataka umtumainie yeye kwa asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikukatazi usikilize nini au uamini nini, lakini sikiliza, angalia kitu gani cha kweli, kitu gani cha imani ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho kisiharibike, kisitindikiwe katika nyakati ambazo tunazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati hizi ni za uharibifu. Mambo mengi yapo ya ovyo, mambo mengi ya ajabu yapo yanahubiriwa, mengi yananenwa yapo yanasemwa, lakini imani yetu ipo katika Mungu. Yeye anasema tushike sana, tushike sana, tupige vita vyetu vizuri, tusiache kushika ambacho tunacho, asije mtu akaja kukichukua akachukua taji yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wokovu wako ulioamini ndio taji yako. Furaha ya Bwana ndani yako ndio taji yako. Kuna wakati ukichezea chezea wokovu, furaha yako itapotea. Utakuwa mtu wa kawaida kabisa, lakini nakwambia asubuhi ya leo kama unamwamini Bwana, unamwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na utaendelea kumwamini katika maisha yako nyakati zote, yeye ni mwanzo katika maisha yako, ni mwisho katika maisha yako, hawezi kutuacha na hata kutufedhesha, hawezi kutuacha kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Simama kwa miguu yako.